Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Swala lingine kwa wafanyabiashara, tumekuwa na chombo chetu Tanzania Private Sector Foundation, kimekuwepo kwa muda mrefu. Sina uhakika sana kama kinawasaidia wafanyabiashara Tanzania, na bahati nzuri wako hapa na chairman yuko hapa, lakini leo nimeamua tuje tuzungumze ya ukweli. Na kwa nini nazungumza hivyo? Pamekuwa na wafanyabiashara wengi wanakuja, maraisi wanakuja na grupu la wafanyabiashara, outcome zake huwa sizioni. Rais wa Uturuki alikuja na wafanyabiashara, rais wa wapi alikuja na wafanyabiashara, rais wa Afrika ya Kusini mwezi wa 8 atakuja na grupu la wafanyabiashara, na huwa tunawaunganisha na wafanyabiashara kwa kupitia TPSF. Sijaona matokeo kwamba katika ziara ya marais hawa waliokuja na wafanyabiashara Tanzania tumefaidika kiasi hiki. Na ukiangalia combination ya TPSF, sina uhakika kama ina wafanyabiashara kutoka mikoani. Ni grupu la watu fulani specialized ambao wanakaa Dar es Salaam. Unajua, najitahidi niwe muwazi leo ili tutafute majibu ya kujibu kwamba TPSF sina uhakika sana kama ni chombo kinachowakilisha wafanyabiashara wote. Na ndiyo maana katika mwaliko huu nimeamua na niliagiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya watoe wafanyabiashara watano watano kila wilaya waje kwenye kikao hiki, ili tuje tusemane, tuseme ukweli, changamoto kwa upande wa serikali na upande wa wafanyabiashara, kwa ajili ya kutafuta jibu lililo sahihi. Ninafahamu wapo wengine waliochukuliwa wamechomekwa na influence zao za wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, kwa sababu malalamiko pia nimeyapatapata, lakini sio wengi waliochomekewa. Wengi ni wafanyabiashara halali, mnafanya biashara katika maeneo yenu, karibuni sana. Wapo wengine, na hili nataka nizungumze Bwana Shamte, baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakizungumza, inawezekana leo wakaogopa kuzungumza hapa kwa sababu upo. Wanasema TPSF limekuwa jukwaa la kuwagandamiza wafanyabiashara na kuwatengeneza grupu la watu fulani fulani wanajojiita wawakilishi wa wafanyabiashara, wakati si hivyo. Wanasema kimekuwa chombo cha ubaguzi. Sasa haya mtayajibu ninyi wenyewe, mimi jukumu langu ni kusema ili mjiangalie. Je, uwakilishi wa chombo hiki kweli umegusa masilahi ya wafanyabiashara katika nchi nzima? Je, kuna umuhimu wa kuanzisha chombo kingine ambacho kitakuwa direct linked na watu wengine katika maeneo yao? Je, watendaji wenu wana biashara? Mtendaji mkuu wenu anaitwa nani? Simbeye. Je, ana kiwanda? Je, ana duka? Je, ana nini? Unajua haya mambo lazima ukiwa msemaji wa wafanyabiashara lazima uijue biashara inafanywaje. Ndugu Simbeye yuko hapa. Simbeye, una kiwanda wewe? Haya bana, wewe ni msemaji wa wafanyabiashara hata kama huna kiwanda. Najaribu kuyazungumza haya ndugu zangu, mimi huwa sio mnafiki. Mimi napasuaga hapo hapo, huku naniangalia, huku nalisema hivyo hivyo, ili kusudi tufike mahali Tujirekebishe katika kuformulate kitu ambacho kitakuwa kinawasemea ninyi wafanyabiashara. Wafanyabiashara oye! Hivyo basi, ndugu zangu, kwa kuzingatia hayo yote, ni wazi kuwa sisi sote, serikali na wafanyabiashara, hatuna budi kukaa kwa pamoja ili kuzitafutia ufumbuzi changamoto zilizopo nchini kwa kutengeneza mikakati itakayoboresha mazingira ya kufanya biashara nchini. Na ndiyo maana nimewaita hapa leo ndugu zangu, tuzungumze kwa uwazi kabisa bila kufichana, na yoyote atakayeguswa kwa kuzungumzwa wala asitoke amenuna, kwa sababu tunatafuta jibu pana la maendeleo na mustakabali wa Tanzania yetu. Na katika hilo niseme tu kuwa kwa upande wetu sisi serikali tulishaanza kuchukua hatua za kushughulikia baadhi ya changamoto zilizopo. Tayari tumeandaa kitabu cha mwongozo blueprint. Ndugu Shamte na ndugu Nania nafahamu vizuri, kwa kushughulikia changamoto za biashara nchini. Na baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa kwenye blueprint yameanza kutekelezwa, ikiwemo utaratibu mpya unaotumiwa na BRELA kusajili biashara kwa njia ya kielektroniki. Lakini tumefuta pia baadhi ya ada na tozo zilizokuwa zikitozwa na taasisi zetu za OSHA, zimamoto kabla ya kuanzisha biashara, kwa sababu kabla ya hapo ukianzisha biashara lazima tozo ya zimamoto na kadhalika. Lakini kwa sasa tumekamilisha mpango kazi wa utekelezaji wa action plan wa blueprint hiyo, na utaanza kutekelezwa rasmi kuanzia mwezi Julai 2019, yani mwezi ujao. Hivyo ni matarajio yangu kuwa muda si mrefu mtaona mabadiliko. Napenda kutoa wito kwa mamlaka zote husika kuhakikisha zinasimamia ipasavyo utekelezaji wa mapendekezo yaliyomo kwenye blueprint hiyo. Aidha, naziagiza wizara na mamlaka, idara na makala, wakala na taasisi zote za serikali kuhakikisha zinashughulikia changamoto nilizozieleza, zikiwemo za rushwa, ucheleweshaji bandarini, kodi kubwa, utitiri wa taasisi, uwezeshaji wa wafanyabiashara wadogo na kati na kadhalika. Haya nimeyasema kwa wazi mapungufu tulionayo sisi serikalini, na nimeyasema mbele ya makamu wa rais, msaidizi wangu, waziri mkuu, mawaziri, watendaji, ili kwa upande wetu sisi serikali tuanze kuyashughulikia ambayo yamekuwa pia ni chanzo cha kuwakwamisha wafanyabiashara kufanya biashara. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara kote nchini kujitahidi kuendesha shughuli zenu kwa uwazi na uadilifu. Wakati mwingine serikali inalazimika kuchukua hatua ambazo zinaonekana kuwa sio rafiki kwa wafanyabiashara kwa sababu ya ninyi wenyewe kutokuwa waaminifu. Natoa mfano, kumekuwa na kucheleweshwa sana kwa kufanya tax refund kutokana na kuwepo kwa madai mengi ya uongo kutoka kwa wafanyabiashara. Hivyo basi, narudia tena kuwasihi kuwa waaminifu. Achaneni na vitendo vya rushwa, kukwepa kodi na uhalifu mwingine wa kibiashara. Kwa bahati nzuri, wafanyabiashara waaminifu mpo wengi, mpo wengi tu. Nashangaa inakuwaje mnashindwa kuwashauri na kuwafichua wenzenu wachache ambao wanachafua sekta hii ya biashara. Mwisho kabisa, ingawaje si kwa umuhimu, napenda kutumia fursa hii kuwasihi wafanyabiashara wa Tanzania kwa ujumla kutumia fursa zilizopo hapa nchini. Thubutuni, mthubutu na msiogope kufanya biashara yoyote. Nchi yetu imebarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa maliasili, ardhi nzuri zenye rutuba inayofaa kilimo, Maji kwa ajili ya uvuvi, mifugo mingi, vivutio vya utalii, madini na kadhalika. Aidha, tuna fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta ya miundombinu, nishati, huduma za kifedha, mawasiliano, elimu, afya na kadhalika. Sisi pia ni wanachama wa jumuiya wa SADC na wanachama wa AAC, ambapo jumla ina population ya watu milioni 500. SADC ni 400, AAC ni karibu milioni 160. Hii ni fursa nyingine ya sisi Tanzania kuitumia katika kufanya biashara. Nimeeleza biashara kwenye boda, sisi wa Tanzania bado iko chini. Tutumie hii nafasi ya sisi kuwa wanachama wa SADC na wanachama wa East Africa Cooperation katika kufanya biashara. Ndugu zangu, nimewaita hapa tuje tujadili. Nimewaita hapa kila mmoja wenu atakayepata nafasi azungumze kwa niaba ya wafanyabiashara wa Tanzania. Mtoe ushauri kwenye serikali. Sisi leo tumekuja kuwasikiliza. Mtusaidie, mnataka nini? Mtusaidie, mnataka nini? Mimi ningependa nitakapomaliza muda wangu angalau niwe na mabilionea wafanyabiashara wa Tanzania zaidi ya 100. Nitafurahi sana kwamba tunamaliza kipindi chetu tuna mabilionea zaidi ya 100 kutoka Tanzania. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, na napenda ninukuu, "Development brings freedom, provided it is development of the people. But people cannot be developed, they can only develop themselves." Mwisho wa kunukuu. Mungu ibariki sekta ya biashara nchini. Mungu wabariki wafanyabiashara nchini. Mungu wabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.